Matajiri, hapa nipo Kigamboni Kibada. Kibada bosi wangu, leo nimekuja kuwatangazia hii nyumba, mwenyewe amekwama, inahitaji fedha ya haraka. Umeona hii nyumba ni ya tatu kutoka barabara inajengwa lami. Barabara ambayo inajengwa lami hapa. Umeona hiyo hapo? Hiyo ndio barabara ambayo inajengwa lami. Hata utapofika hapa bosi wangu utajionea, lakini pia ni mwendo wa mita 500 kutoka barabara kubwa ya lami mpaka kufika hapa, lami ambayo inaelekea kivukoni. Sasa hapa leo nina nyumba hii hapa bosi wangu. Umeona hii nyumba inauzwa, iliyojengwa kwa ramani ya kisasa, vyumba vitano, viwili ni master, sebule pamoja na jiko. Ukubwa wa eneo lake ni square mita 600. Eneo lake limepimwa na lina hati miliki kutoka Wizara ya Ardhi. Umeona nyumba ina fensi pamoja na geti. Nyumba ina umeme pamoja na kisima cha maji. Nyumba imefikisha 50% kama unavyoona. Utapoingia hapa ndani sebleni, seble ipo tayari, dining ipo tayari, lakini pia kuna chumba kimoja ambacho kipo tayari. Baadhi ya vyumba vingine bado havijatengenezwa. Vyumba vingine bado havijatengenezwa. Ila hivi vyumba ambavyo nilivyokutajia hapa vimeshawekewa tiles, vimeshawekewa gypsum, bado marekebisho mengine madogo. Kwa hiyo nyumba yetu ni hii hapa. Nyumba ni ya kisasa, ipo neighborhood ya mtaa, mtaa ni mzuri, mtaa wake ni mzuri sana. Utapofika hapa bosi wangu, utajionea. Hii nyumba mwenyewe amekwama, lakini pia anahitaji fedha ya haraka. Bei ya shilingi milioni 125 unakuja kujipatia hii nyumba na maongezi yapo bosi wangu. Wale ambao mnahitaji kujenga nyumba kwa ajili ya kupangisha, nimewaletea nyumba hii hapa. Lakini pia wale ambao mnahitaji nyumba kwa ajili ya kuishi, nyumba hii hapa bosi wangu ina hati ya wizara, haina longolongo ya aina yoyote. Utapofika hapa bosi wangu ndani utaingia, vyumba vyote utaviona. Na ndio mazingira ya upande wa nyuma. Umeona? Kwa hiyo niwakaribishe sana Kigamboni Kibada, jirani na barabara ya lami. Karibuni na asanteni sana.